Ya leo nawaona hadi wazazi kule nyuma wakiwa na furaha kabisa. Bwana asifiwe. Basi.
Mbinguni upendo, amani, furaha, upole na shangwe, tukishinda dhambi. Mbinguni upendo, amani, furaha, upole na shangwe, tukishinda dhambi. Yesu ndiye kiongozi anayetuongoza. Yesu ndiye mkombozi.
Mbingu na nchi. Mbili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tatu, Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Nne, Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema, akaitenga nuru na giza. Tano, Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Amina.
Fungu la 6. Mungu akasema, naliwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. 7. Mungu akalifanya lile anga, likayatenga yale maji yaliyokuwa juu ya anga na yale maji yaliyokuwa chini ya anga, ikawa hivyo. 8. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. 9. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. 10. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Amina.
Fungu la 11. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi zake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Fungu la 12. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi zake, na mti wa matunda uzaao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi zake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Amina.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili, majira, siku na miaka. Amina.
Tena iwe mianga katika anga la mbingu. Tena iwe mianga katika anga la mbingu, nuru ikatawale juu ya nchi. Ikawa hivyo. Amina.
Mungu akafanya mianga miwili, nayo ni mikubwa. Ule mkubwa ukatawale mchana na ule mdogo ukatawale usiku. Akafanya na nyota pia. Amina. Anayepata nyoshe mkono.
Mungu akaweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Amina.
Na kutawala mchana na usiku, kutengeneza nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. 19. Mungu 19. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Amina.
Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi Na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Amina.
Kufuatana na muda tuimbe wimbo.
Waimbe haraka hao wakali waimbe.
Eh?
Waimbe haraka wakali waimbe ni wawili. Saa yao ya kuimba.
Ngoja kwanza wamalize kuhudumu watawaachia. Tuimbe. Ndio iko wapi? Tupatie kiu.
Neema yake.
Ilianzishwa mwaka 1956 ambayo ilikuwa kama middle school. Baadaye ilianza kupokea kitengo maalum cha wasiona mwaka 1978. Baadaye mwaka 2010 tulianza kupokea walemavu kitengo cha viziwi. Baadaye mpaka sasa tunapokea albino pamoja na walemavu wa viungo. Mpaka sasa tuna jumla ya wanafunzi wenye mahitaji maalum 275, viziwi wako 124, wasiona wako 53 na albino wako 96. Walemavu wa viungo wapo watatu. Kwa hiyo jumla tunapata 275. Pia shule ya msingi Mitindo ina walimu 42, pia ina wapishi watatu, ina walezi wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili. Ina askari mgambo wawili wanalinda mchana, pia tuna maaskari polisi wanaolinda usiku wenye silaha za moto. Pia shule ya msingi Mitindo ina daktari mmoja ambaye huwa yupo wakati wote isipokuwa usiku. Shule ya msingi Mitindo tunawakaribisha sana kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kutufikia siku hii ya leo. Tunawashukuru sana kwa msaada ambayo mmeweza kuitoa. Ni vifaa vingi. Kwa kweli tunawashukuru sana sana sana, Mungu awabariki. Pia kwa sasa naomba tu mwanafunzi mmoja ili aweze kuja kushukuru kwa wageni wetu. Mwanafunzi mmoja aje. Lamek. Mpemba, karibu. Sogea hapo.
Wakati wote. Kwa majina yangu naitwa Kwemba Mayeka, nasoma darasa la 5. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Nasema wageni, asanteni kwa zawadi mlizotoa. Mungu awabariki, awasaidie. Asanteni sana. Mungu atasaidia katika safari yenu mlikotoka. Mungu azidishie neema na baraka. Asanteni sana.
Basi kabla ya kuwakaribisha viongozi wangu, naomba nimkaribishe mwalimu anayeratibu misaada yote ya hapa shuleni inayotufikia. Mwalimu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Nijitambulishe tena kwa wale ambao hawakunisikia wakati ule, pengine ulinisikia lakini nimeshasahau. Yes, kwa majina naitwa Mwalimu Grayson Jason Mitea, ni mwalimu nayefundisha kawaida, lakini pia ni mwalimu ambaye nipo katika kitengo cha ufadhili na misaada ambayo imekuwa ikija katika shule ya msingi Mitindo. Sisi kama kitengo cha ufadhili na misaada, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaweka kumbukumbu za vitu vyote ambavyo tumekuwa tukipokea kutoka wahisani mbalimbali, kama jinsi ambavyo kwa siku ya leo ninyi mmeweza kutufikia. Jukumu letu pia ni kuhakikisha kwamba tunairatibu misaada hii kuhakikisha kwamba inawafikia watoto kwa kadri ambavyo tunaona inafaa kulingana na idadi yao, jinsi ambavyo tunaamini wakati mwingine msaada inaweza isifikie kila mtoto, lakini kulingana na upungufu na mahitaji yaliyopo, tunahakikisha kwamba kila mwenye uhitaji na upungufu ameweza kusaidiwa.
Kwa niaba ya misaada au ofisi ya misaada, niseme kwamba ni jambo kubwa ambalo umeifanya. Nimesikia kauli ya mchungaji hapa akizungumza kwamba waitamani sana waje na vingi kuliko hivi, lakini sisi tunasema hivi mlivyokuja navyo ni vingi kulingana na mahitaji ambayo tumekuwa nayo hapa shuleni. Mimi niseme sana kwamba hakika Mungu anaona pale mlipotoa, lakini pia niseme kwamba atabariki kadri ya nafsi zenu ambazo zimeamua kuifanya. Kwa hiyo niseme kwamba Mungu awabariki na muendelee kuwa mabalozi kwa ajili ya shule yetu ya msingi Mitindo, kwamba watoto wapo na tunatamani kwamba watoto hawa wapate kujitegemea. Mimi ninapoona watoto hawa nakumbuka miaka kadhaa hata mimi nilikuwa katika level hii, lakini kwa neema ya Mungu leo hii niko peke yangu na naishi mazingira kama haya. Kwa natamani sana kuona watoto hawa nao wakiishi kwa kujitegemea. Niseme kwamba tunao jukumu kubwa sisi kama jamii, wazazi, kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa tegemeo katika taifa letu la Tanzania, lakini hata pia ulimwenguni kote. Asanteni sana, karibuni tena.
Asante mwalimu. Huyo ndiye mwalimu anayeratibu misaada yote inayotufikia hapo shuleni. Pia samani mchungaji,
Baada ya kusema hayo basi nisome kidogo maandishi yaliyoko mahali hapa. Tukishatambulishwa. Naitwa Mwalimu Alexander Manigu, ni mkuu wa kitengo cha wanafunzi hao wenye mahitaji maalum mahali hapa. Bwana atusaidie sana. Basi nitasoma kama ilivyoandikwa. Imeandikwa Adult Sabbath School Bible Study Guide, Juni 2023, Volume 96, number 6, Part 2 of 2 parts, 3 Cosmic Messages, Principal Contributor, Mark, and the final editor, Clifford, yeah, Clifford, better called Goddess.
nakushukuru sana mkuu wa kitengo. Labda sasa utoe shukrani zako kwa ajili ya wageni wetu jinsi walivyotuletea misaada. Karibu.
Asante. Ndugu zetu wa Kristo, wachungaji, vijana wetu na Wakristo wote kwa ujumla, ninao furaha kubwa sana kwa siku ya leo kutufikia, kututembelea na kutuletea huduma za kiroho mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru mno kwa yote ambayo yameweza kufanyika mahali hapa, na yote yamekuwa ni baraka kubwa sana katika shule yetu ya msingi Mitindo, na imekuwa ni faraja kubwa kwa watoto wetu kuweza kujumuika na hivyo kuonesha kwamba kumbe hawako peke yao, pamoja na kwamba wako mbali na wazazi wao, kumbe kuna wazazi wa kiroho ambao ni faraja kubwa sana. Bwana awabariki sana.
Apewe sifa. Hii yote inapelekea ni namna gani ambavyo Yesu alituambia dini iliyo safi ni kwenda kuwaona watu wenye shida mbali mbali. Na sisi leo katika huduma za watoto kanda ya Nyamagana tumesema tunakwenda kutimiza agizo alilotupatia nani? Yesu, kupitia shule ya msingi Mitindo. Vilivyoko mbele yenu ni misaada ambayo imetoka katika wilaya yetu au kanda yetu ya Nyamagana ambayo inaundwa na mitaa 17 kama ambavyo hapo awali nilikwisha itaja. Tumefanikiwa kuja na kilo 50 za sukari. Tunasemaje? Tumefanikiwa kuja na Kilo 50 za sukari hizo hapo mahali. Tumefanikiwa kuja na majora matatu ya sukari sukari, hayo hapo. Tumefanikiwa kuja na polista jora mbili, polista jora mbili. Tunasemaje? Tumefanikiwa kuja na tetroni nyekundu jora moja, hilo hapo. Tumefanikiwa kuja na boksi zipatazo 3, 4, 3.5 za sabuni B29, hizo hapo zinaonekana. Tumefanikiwa kuja na soksi pea 100 ziko mahali hapo. Tunasemaje? Tumefanikiwa kuja na Omo PC jumla yenye thamani tu 3,300 ziko hapo ndani kwenye mfuko zitaonekana. Vipande vya sabuni 19 ambavyo viko kando na hizi B29, dawa ya meno kubwa moja. Tumefanikiwa kuja na juice katoni 20 ambazo mnaziona hapo. Tunasemaje? Tumefanikiwa kuja na kofia pisi 35 hizo hapo. Tunasemaje? Kuna miche miwili ya sabuni ambayo iko mahali hapo. Pia tumefanikiwa kuja na kalamu boksi moja, mratibu ionyeshe. Asante. Jumla pamoja na watu wa media tumefanikiwa kuja nao kama kanda ya Nyamagana kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ya hili tukio. Tunasemaje? Kwa hiyo jumla ya msaada ambao umefikia kituo chetu cha shule ya msingi Mitindo mchana wa leo, tumekuja na jumla ya msaada wa shilingi 1,608,000. Tunasemaje? Na hapa ili kukamilisha hiyo 1,608,000 nitakwenda kukabidhi shilingi 10,000 ambayo inawakilisha hiyo shilingi 1,608,000. Hiyo ni msaada huu. Kando na hiyo, tumefanikiwa pia kuandaa chakula cha mchana chenye jumla ya shilingi 575,000. Kwa hiyo ukichukua ile 1,608,000 utakuta tuna jumla ya msaada kwa siku ya leo katika kituo hiki shilingi 1,575,000. Bwana awabariki sana. Sambamba na hiyo, pasta naye hakutuacha nyuma. Ameandaa vitabu maalum ambavyo atavikabidhi na kuvionyesha mahali hapa. Zile boksi zake pia zitaingia baadaye, pia tutazihesabu kuona ni namna gani tunakamilisha idadi ya siku ya leo. Bwana atubariki sana. Sambamba hii hela ambayo iko mahali hapa, tunakusudia tutafute tu hela kidogo iongezeke mahali hapa.
Majina yangu naitwa Ruben Hamadi Shabani, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Misungwi. Nimefika hapa kwenye hili tukio nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Katibu Tawala wa wilaya yetu ya Misungwi. Alitakiwa kufika, lakini kwa bahati mbaya kuna changamoto ambazo kwa kweli zimekuwa nje ya uwezo wake kabisa, na hivyo akaona basi tukio hili ni vyema mimi nifike kwa ajili ya kumwakilisha. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu Waadventisti wa Sabato kwa tukio kubwa kabisa hili walilolifanya katika kituo chetu hiki cha watoto wenye mazingira magumu hapa Mitindo. Kwa kweli tumefurahi kama serikali, tumepokea msaada huo mkubwa waliouleta hapa kwetu. Wameleta material tofauti tofauti kiasi cha karibia 1,608,000.
Kiukweli ni kitu kikubwa sana kwetu ambacho wamekifanya, tunawashukuru mno, na tunaziomba taasisi zingine za kidini basi waangalie wenzetu walichokifanya, kwa sababu mahitaji ni mengi kama mnavyoona watoto hapa tunao wengi na mahitaji ni tofauti tofauti. Basi kama serikali ambavyo inashirikiana na taasisi hizi za kidini na kwa jinsi ambavyo inatambua mchango wa taasisi hizi za kidini, basi tunaendelea kuziomba hata taasisi zingine za kidini panapo nafasi, basi watukumbuke, wakikumbuke kituo chetu cha watoto Mitindo hapa Misungwi. Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Sala Mnyaraga. Ninasali katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kanyelele, mtaa wa Mahina. Leo ni siku maalum kiulimwengu ya watoto waishio katika mazingira magumu. Katika kanda yetu ya Nyamagana, mimi ni mratibu wa kanda ya Nyamagana huduma za watoto. Tulipokaa na kuangalia kwamba ni wapi tutafanya mahitaji au tutapeleka mahitaji maalum, tukagundua ya kwamba ipo shule moja inayoitwa Shule ya Msingi Mitindo. Shule hii ina walemavu wa ngozi ambao ni albino, ina watoto viziwi, pia ina watoto ambao wana mahitaji maalum. Hivyo tukahamasishana katika kanda yetu kwamba siku ya leo tuitumie iwe maalum kwa ajili ya kutoa misaada katika shule hii. Na kama misaada iliyoonekana pale, ndivyo tumejiorganize waratibu wote katika kanda ya Nyamagana, tukiungwa mkono na mkurugenzi wetu Martha Zakaria, coordinator wetu Eda Musese, tukaungana pamoja na katibu wetu wa kanda Helen Maeja kufanikisha jambo hili. Lakini misaada tuliyoleta sio kwamba itakizi mahitaji ya watoto wote. Ni kuombe msikilizaji na mtazamaji, utakapoguswa na shule hii, wekeza katika shule hii, kwa sababu watoto waishio hapa wanaishi katika mazingira magumu. Bwana akubariki unapoguswa na kituo cha shule ya msingi Mitindo.
Kwa majina naitwa Happy Victor Kubini, nimetokea katika mtaa wa Shamaliwa, kanisa la Sayuni. Tumekuja katika shule hii kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto wenye mazingira magumu. Kwanza ni huduma ambayo inagusa jamii moja kwa moja, lakini ni agizo la Yesu Kristo kuwajali wahitaji. Hawa ni watoto ambao wengine wametelekezwa na wazazi, wengine tu wapo hapa hawana mahitaji muhimu katika jamii zao. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi na jamii nzima, kama kunapatikana nafasi yoyote, jamani, tujitoe twende tukasaidie. Vituo viko vingi sana, hichi ni kimojawapo tu. Kama kanisa la SDA katika mtaa wetu wa Shamaliwa ni moja tu ya kitu kidogo ambacho tumekifanya. Kwa hiyo tunatoa wito kwa makanisa mengine na watu mbalimbali waweze kujitoa kwa wingi kabisa, waende kutembelea vituo wasaidie. Ni huduma ambazo Yesu Kristo alisema. Alisema kwamba mkiwasaidia wale wadogo, wale wenye uhitaji, mnakuwa mnanisaidia mimi, ili siku atakapokuja akisema, wakati mnawajali wale watoto, mimi nilikuwepo. Mlipokuwa gerezani, mliowasaidia wale gerezani, na mimi nilikuwepo. Kwa hiyo twende jamani, tukawahudumie watoto wenye mahitaji mbalimbali katika jamii yetu, ili tuweze kubarikiwa zaidi. Unapofanya hivi, mibaraka inakuja automatic. Karibuni sana sana sana. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Mwalimu Jason Bitea, ni mwalimu by profession, mwalimu ambaye niko katika shule ya msingi Mitindo. Pamoja na hali yangu nilionayo, lakini naweza kuhudumu na naweza kulitumikia taifa kuhakikisha kwamba hawa watoto wanakuwa ni sehemu ya taifa ambalo tunaitegemea kesho lije kutusaidia. Pamoja na hali yangu, nafikiri imekuwa ni hamasa kubwa kwa hawa watoto kuona kwamba pamoja na kwamba wako mahala hapa, kesho na kesho kutwa wanaweza kuwa wakina nani. Na niseme sisi pamoja na walimu wenzangu ambao tuko mahala hapa kwenye mahitaji maalum, tumekuwa ni chachu kwa hawa watoto kwamba uwepo wao hapa sio bure, waamini kwamba baada ya hapa kuna maisha baadaye. Na niseme kwamba niombe jamii ya hasa watoto wenye changamoto kama tulivyo sisi, wasikae na watoto tu ndani, wasiwafungie, Wawape nafasi, wawapeleke shule. Mimi niseme kwamba sisi watu wenye ulemavu tunafundishika iwapo tutafika katika mazingira ambayo yanatufaa, mazingira ambayo ni wezeshi, na tunaamini kwamba tunaweza kuwa msaada mkubwa katika taifa, lakini pia katika ulimwengu. Kwa hiyo niwaombe wazazi na kuwasihi kwamba wasiwafungie watoto na wajitahidi, pamoja kwamba ndio natambua kwamba familia za watoto wenye mahitaji maalum tumekuwa na changamoto sana, hasa za kuitafuta elimu, kwa sababu ya aidha kwa sababu ya umbali kutoka mazingira tulipo na kuifuata elimu ilipo, lakini pia wakati mwingine wazazi wamekuwa wakikata tamaa kutokana na namna ambavyo wanatumia gharama kubwa kuhakikisha kwamba sisi tunasafiri kufika mahala ambapo tunatakiwa kuwa. Mfano mzuri mimi niseme kwamba mimi wakati nasoma nakumbuka nilikuwa na mdogo wangu ambaye kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimpenda. Ilikuwa inamlazimu mzazi kukodi usafiri wa taksi kuhakikisha kwamba pindi tunaposhuka kwenye usafiri wa kutoka kijijini kwenda shule ilikuwa inabidi akodi taksi. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zipo kwa watu wenye ulemavu kama sisi, lakini ni waombe tu wadau wanaomiliki vyombo vya usafiri wasituone mzigo kwenye vyombo vyao vya usafiri. Nimekuwa nikipata changamoto sana hasa napokuwa nasafiri, hasa kwenye magari madogo. Wakati mwingine nakutana na vikwazo, aidha wanakuambia kwa mfano hawa watu wanaoendesha magari ya abiria hizi daladala, wanakuambia bwana, unakuta anakuambia hatuna mahali pa kuweka kiti chako, maneno kama hayo of course yanakatisha tamaa, na lakini tunaamini kwa sababu tupo katika ulimwengu huu, tuna haja ya kujaliana sisi kama ndugu na kuishi pamoja. Nirudi kwenye tukio la leo ambalo kwa siku ya leo tumepokea idara ya watoto kanisa la Adventist wilaya Nyamagana, kanda ya Nyamagana wakishirikiana na Misungwi. Tumepokea wamekuja kwa ajili ya ibada, lakini pia pamoja na ibada hawakuishia hapo, wakaamua kuja kwa ajili ya watoto hao kuhakikisha kwamba wanashiriki nao chakula cha mchana, lakini pia wanawapa baadhi ya misaada ambayo wamebarikiwa kuipata kwa siku ya leo. Niseme kwamba hakika tumekuwa na upungufu na changamoto mbalimbali kama nilivyoeleza hapo awali kwamba jamii za watu wanaotoka katika watoto, jamii za familia zinazomiliki watoto wenye mahitaji maalum zimekuwa na changamoto mbalimbali, na kwa bahati mbaya sana asilimia kubwa zimekuwa ni familia duni. Kwa hiyo watoto wanapokuwa mahali hapa wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali, hasa baada ya kuwa wamekuwepo, vile vitu ambavyo wamekuwa wakitoka navyo nyumbani vinapoisha imekuwa ni changamoto, na hivi tumekuwa tukivipata kutoka kwa wadau mbalimbali, mashirika, lakini pia taasisi za kidini na zisizokuwa za kidini, kama ambavyo leo kanisa la Adventista wa Sabato wametufanyia. Kwa hiyo niseme kwamba uwepo wa ugeni huu utasaidia kwa asilimia kubwa kupunguza baadhi ya mahitaji ambayo yamekuwepo, kwa mfano vitu kama sabuni, kofia kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa ngozi. Mimi naamini wametushika mkono na wametusogeza sehemu. Kwa hiyo niombe jamii.
Kwa majina yangu naitwa Kwimba Mayeka, nasoma darasa la tano. Mimi nimetokea Bariadi, sasa hivi niko hapa shule ya msingi Mitindo, wilaya ya Misungwi. Tunafurahi sana kwa kupokea zawadi hizi. Kwa kweli tumefurahi sana. Mungu awabariki wageni hawa waliokuja kututembelea. Tunasema asante kwa neema ya Mungu, kwa baraka alizozitoa Mungu, kwa upendo wake, kwa neema yake na utukufu wake Bwana. Asanteni sana na Mungu atawabariki, atazidishia mahali pale walipotoa. Mungu atawapa neema na baraka katika familia zao, katika kanisa lao, kwa upendo huo mkubwa. Mungu awabariki sana, asante.
Kwimba, nikuulize kitu. Hebu nielezee maisha ya hapo unayaonaje mnapokuwa mnaishi hapa, maisha yakoje?
Maisha hapa tunayoishi hapa, maisha ya hapa ni mazuri tu, kwa sababu wadau wengi wakuja kututembelea, kutupatia misaada mbalimbali.
Mm.
Tunafurahi kwa kweli, tunaweza maisha ni mazuri kwa wadau wengi wanaokuja kutusalimia hapa.
Kwa hapa sasa kwenye swala zima la kuabudu, Waga mnaabudu dhehebu gani au kila mmoja kuna dhehebu lake ambalo waga anaabudu?
Kuna wanafunzi mbalimbali wanaoabudu katika makanisa yao. Mfano mimi nasali katika kanisa la EAC. Na wengine wa Sabato, wengine walokole, wengine wa KKT na wengine wa Roma.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa watoto ambao wenye, kwa mfano kuna wale wenye matatizo ya kusikia, wengine viziwi, lakini wengine wana hali kama yako, maalbinism kama wewe, unawaambia nini wale ambao wapo majumbani wanaogopa kuja hapa? Hebu waambie kitu ili waone namna wanaweza kaja hapo na wakasoma na wakajifunza mambo mengi.
Mimi cha kuambia watu walioko majumbani, walemavu, kikubwa tu waje hapa shuleni wasome, wajifunze zaidi, wasikate tamaa kisa wenyewe ni walemavu. Hapana, ulemavu hautishi, bali kikubwa ni kusonga mbele na kuendelea na elimu. Ndio maisha ya sasa yanavyokwenda. Tunaendelea kusoma ili tupate maisha mazuri katika juhudi zetu za masomo.
Mirembe, sasa mtazamaji anataka ajue wewe malengo yako ni nini? Ukikua, ukimaliza masomo unataka uwe nani?
Mimi malengo yangu, nataka niwe daktari wa kutibu watu.
Daktari wa kutibu watu, watibu watu mbalimbali.
Ndio.
Basi ubarikiwe sana, karibu sana Mirembe, na Mungu aendelee kukubariki.